Leo hii bwana mkubwa ambaye ni Marioo ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na penzi lake la yeye pamoja na bibie Kajala Masanja. Kubwa zaidi aliweza kuelezea chanzo cha yeye kuweza kukutana na bibie huyu ambaye ni Paula. Ilikuwa kama masiala, lakini ndivyo ambavyo waliweza kukutana. Alifunguka na kusema kuwa tuliweza kukutana mjini TikTok, tukapeana namba na baada ya hapo tukaanza kuwasiliana kama mafriend. Mambo mengine yakaendelea, kujuliana hali, kusapotiana, kusaidiana, kusiana hivyo, na yeye binafsi alikuwa ana mahusiano yake mengineyo tofauti kabisa na bwana mkubwa Rayvanny. Aliweza kufunguka changamoto ambazo anazopitia katika hayo mahusiano ambayo aliweza kuianzisha binafsi, aliyaweka private, lakini pia na mimi pia niliweza kufunguka vitu vingi sana kutoka kwake kuhusiana na maumivu ambayo niliweza kuyapitia kwenye mahusiano. Basi tukawa tunafarijiana, lakini pia tukawa tunatoka outing, na ndio maana hata kuna kipindi mama Kajala aliweza kuulizwa kuwa Marioo pamoja na mtoto wako ni wapenzi binafsi. Alikuwa anasema mimi mbona sioni kama hawa watu wawili kuna dalili yoyote ya kuwa wapenzi. Na kweli uhalisia tulikuwa hatuko kwenye mahusiano kabisa, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndivyo upendo unavyozidi kuzidi kuzama zaidi. Sasa nakumbuka kuna siku moja ambayo tuliweza kutoka na bibi huyu ambaye ni Paula, lakini ilifika kipindi tuliweza kupata ajali kidogo ambayo iliweza kutusababisha kuweza kulala njiani, kwa sababu sehemu ambayo tuliyoweza kupata hiyo ajali kulikuwa hakuna sehemu yoyote ya sisi kuweza kupata huduma ya malazi. Kwa hiyo tulilazimika kuweza kulala njiani pamoja na marafiki zangu baadhi, na hapo ndipo ilipoanza safari yetu ya mahusiano kati yangu mimi pamoja na bibie Kajala, Paula Kajala. Sasa kubwa zaidi ni baada ya mama yake Paula kuweza kujua kwamba mimi na yeye tuko kwenye mahusiano. Nakumbuka siku hiyo mama huyu aliweza kutuita na kuweza kutuambia kuwa hivi nyie watu wawili mbona siwaelewi, hebu niambieni kama mpo kwenye mahusiano ni bora mkasema, kwa sababu mimi leo hii naulizwa maswali mengi na nashindwa kutoa majibu ya kujieleza. Mimi naweza nikakana kwamba hamko kwenye mahusiano, kumbe wenzangu mpo kwenye mahusiano. Mwisho wa siku nikaja nikazalilika mimi. Na ndipo Paula alipoweza kufunguka na kumwambia mama yake kuwa mimi na Marioo sasa hivi ni tupo kwenye mahusiano. Na ndipo hapo hapo mama huyu akasema mimi siamini kiukweli, kwa sababu nyie nawajua kuwa ni watu wawili tofauti, yani hamuendani, kwa sababu wewe Marioo ni mwanamume ambaye mpole na huyu binti ni binti ambaye ni mchaluko, kiukweli hamtoweza kuendana na huyu atakuvurugia tu sifa yako. Kiukweli mama Paula aliweza kuongea vitu vingi sana, mama Kajala aliweza kuongea vitu vingi sana, ikapelekea mimi kuweza kuvutiwa na ile familia. Ya bwana, mambo ni mengi sana, lakini tu nataka nikwambie kwamba hayo ndo mambo ambayo aliweza kufunguka bwana mkubwa Marioo, na ni mengi, ila hapo nimekuweza kukupatia shoti, lakini pia nikiweza kupata nafasi nitakuja kukueleza zaidi na zaidi. Nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.